Mheshimiwa Mwenyekiti, Kamati ya Katiba na Sheria ilimtaka msajili wa vyama vya siasa kutatua migogoro iliyopo katika vyama vya siasa. Nimwombe Mheshimiwa Waziri Mkuu akisimama kwenye bunge lako hili tukufu awaeleze Watanzania, je, serikali ina juhudi gani za kutatua migogoro ya vyama vya siasa hapa nchini? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatambua kabisa kwamba migogoro ya vyama vya siasa inakwenda kujenga taswira potofu kuhusu kuminywa uhuru wa siasa na demokrasia. Mheshimiwa Mwenyekiti, Waziri Mkuu atueleze, je, migogoro hii inasababishwa na madharia ya mambo gani yanayohitaji kupatiwa ufumbuzi? Je, ni historia ya nchi yetu? Je, ni uhuru wa Tanganyika? Je, ni mapinduzi ya kule Zanzibar au ni sintofahamu ya elimu ya uraia? Mheshimiwa Mwenyekiti, je, serikali ina mpango gani wa kuimarisha masomo ya uzalendo na masomo ya umoja wa kitaifa? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatambua kabisa kwamba uzalendo na utaifa unajengwa kama ambavyo ilivyo kwa mashehe na mapadri na maaskofu wanajengwa na kuandaliwa. Je, serikali ina mpango gani wa kuleta mapinduzi ya kifikra inayodhamiria kuzalisha elimu ya vyama vya siasa inayotokana na mawazo duni ya dumavu yasiyoendana sambamba na mageuzi ya dira ya serikali ya awamu ya tano? Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri Mkuu akisimama hapa basi atuelezee, je, serikali wakati tukiwa tunajielekeza katika swala zima la kuwaangalia Watanzania na kuangalia uzalendo uliopo na pamoja na fikra za Watanzania, je, serikali na ofisi yake inajipanga vipi kutoa elimu ya utaifa na kuondokana na msongo wa taifa ili kuondokana na maporomoko ya miiko na maadili ya Watanzania? Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri Mkuu akisimama hapa pia awaeleze Watanzania yalikuwa ni mawazo yapi ya baba wa taifa wakati wa kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu awaeleze Watanzania atakaposimama hapa makutano ya mawazo ya vyama vya siasa na ni kwenye ndoto gani ya taifa letu, Mheshimiwa Mwenyekiti, na je, serikali ina mpango mkakati gani wa kuondoa kusigana na huko kusigana kunasababishwa na ombwe la kitu gani linalosababisha kutofautiana kati ya wanasiasa ili kuweza kujenga jamii nzuri ya Watanzania ambao kwa kweli wanailinda amani ya nchi yao na kuwa na umoja wa kitaifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri Mkuu akisimama hapa basi awaeleze Watanzania ibara ya 8 ya katiba inatambua kwamba ustawi wa wananchi unajengwa na serikali yao. Lakini pia ibara ya 26 ya katiba inatambua na inakataza kuondoa mgawanyo au kuondoa au kufanya makosa ambayo yameainishwa katika katiba au makosa yaliyoainishwa katika sheria tulizonazo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri Mkuu akisimama hapa basi aelezee kuhusiana na mgawanyo wa pato la taifa. Yako manunguniko mengi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Tunatambua wananchi wa Rufiji, wananchi wa Pwani, wananchi wa Kusini, tunatambua kwamba kipo kiasi cha fedha kilichotengwa kwa ajili ya kuendeleza hifadhi ya Selous, lakini tunapata taarifa kwamba kiasi kile cha fedha kimepelekwa kuendeleza Ruaha. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ni mambo miongoni mwa mambo ambayo wananchi wengi wa Rufiji, Kusini na maeneo mengine wanayalalamikia. Basi Mheshimiwa Waziri Mkuu ukisimama hapa, basi ni vyema ukawaeleza wananchi wakatambua ni namna gani na ni kwa nini mgawanyo wa pato la taifa imekuwa ni kikwazo kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu atakaposimama hapa atambue kwamba wananchi wa Rufiji wana imani na serikali yao ya awamu ya tano. Lakini pia wamenituma nimkumbushe Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2017 Rais Dr. John Pombe Magufuli alifika Ikwiriri na akaahidi ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami kutoka Nyamwage kuelekea Utete. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni tukuombe wananchi wa Rufiji sasa jambo hili mpelekee rais wetu na atambue kwamba wananchi wa Rufiji wana imani kubwa na serikali yao, na atambue kwamba tumebakiza miaka miwili kwa kuwa ahadi hii ya ujenzi wa barabara kiwango cha lami ilianza mwaka 2017 na Mheshimiwa Rais alisema itajengwa kabla mwaka 2020. Basi atambue kwamba ni kilomita 33 na kwamba tumebakiza miaka miwili tu, na serikali ina mpango gani sasa kuhakikisha kwamba barabara hii inajengwa kwa kiwango cha lami? Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo kwa kweli ni msingi wa wananchi wetu wa Rufiji na Pwani.
Na maeneo mengine. Sisi tunampa hongera sana rais wetu wa awamu ya tano kwa jitihada zake za dhati kabisa kwa ujenzi wa bwawa la Stiegler's Gorge kama ambavyo nimetanguliza kusema. Na mimi niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenzangu amesema kwamba Stiegler's Gorge ilianza miaka 60, lakini mimi nataka kukataa. Niseme kwamba Stiegler's Gorge kama sisi Warufiji tunaoita Stigo ilianza miaka 56 wakati wa harakati za TANU, harakati za uhuru wa nchi yetu. Na Mwalimu Nyerere, Mheshimiwa Mwenyekiti, alidhamiria kujenga umeme huu kuweza kuikomboa nchi yetu. Na sisi tunaiunga mkono na wananchi wa Rufiji tunaunga mkono sana. Tunachoomba serikali yetu ya awamu ya tano, kama ilivyo madini katika maeneo mengine, na wananchi wa Rufiji wanaomba kunufaika na Stiegler's Gorge. Tuiombe serikali kuhakikisha kwamba mradi huu wa Stiegler unakwenda kujenga barabara yetu ya kutoka Mwaseni Mloka kuelekea Ikwiriri, lakini pia kutoka Mwaseni Mloka kuelekea Kibiti na maeneo mengine ya Morogoro yanayopakana na Stiegler's Gorge. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi ni ndoto za Mwalimu Nyerere. Hatuna haja wala hakuna sababu ya kuzibeza. Na kwa kweli Rais Magufuli amefanya maamuzi magumu na ni miongoni mwa marais ambao tuliwasubiri kwa muda mrefu sana. Na sisi tunampa pongezi sana kwa jitihada hizi. Na Warufiji tuko tayari, tunatambua mradi huu utakwenda kuinufaisha nchi, lakini utakwenda kuinufaisha Rufiji kwa mambo mengi mazuri yanayokuja. Ujenzi wa barabara, ujenzi wa madaraja, daraja la Utete litajengwa kuiunganisha Rufiji na maeneo mengine ya kusini. Tunampongeza sana rais wetu, lakini pia tunamtakia kila laheri katika kutekeleza mambo haya yote. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha na naunga mkono hoja. Asante sana.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.